Jiandae Mheshimiwa Senga, jiandae Mheshimiwa Silanga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia jioni hii ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Na nianze kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kuhakikisha miundombinu Tanzania inakuwa ya uhakika na kuwatendea haki wananchi wote wa Tanzania. Niombe Watanzania wote sasa, kwa kila mtu kwa dini yake, aweze kumwombea Mheshimiwa Rais wetu ili tuweze kumpa kura za kishindo, kura za uhakika kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumpongeza waziri wetu Abdallah Ulega kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya, na tuliona moto wake alipoteuliwa tu akaenda Dar es Salaam pale akatoa moto kwa wakandarasi ambao wamekuwa wazembe. Niombe moto huo uendelee, afike nchi nzima akague miundombinu yote, lakini asiache kuja Iringa na aje katika wilaya ya Kilolo ili aone miundombinu yote na akague barabara zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimpongeze sana naibu waziri Injinia Kasekenya ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri ya kumsaidia waziri, lakini na kujibu maswali yetu vizuri sana hapa bungeni. Lakini nisimsahau pia nimpongeze katibu mkuu Injinia Aisha. Kwa kweli nikupongeze kwa sababu ni mama ambaye umeonyesha unaweza. Hii wizara si mchezo, ni wizara ya dume, lakini wewe mwanamke umeitendea haki. Pia nimpongeze pia naibu katibu mkuu Injinia Masonde ambaye kwa kweli na yeye kwa kipindi kifupi ameunganisha nguvu sana katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa sijamtendea haki meneja wangu wa mkoa wa TANROADS Injinia Msangi kama sitakuwa nimempongeza. Amekuwa ni kaka ambaye amekuwa akitujali hata sisi wabunge wa viti maalum, akitusikiliza na kuendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo nampongeza na namshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mchango wangu sasa niuelekeze katika kiwanja cha mkoa cha Nduli cha mkoa cha Iringa. Niwapongeze sana serikali na ishukuru sana. Sasa hivi tayari hata ndege zimeanza kutua katika uwanja wetu wa Iringa. Pongezi nyingi sana kwa serikali. Mheshimiwa Rais alikuja kuzindua na sasa hivi ndege zimeanza kutua. Nimpongeze pia waziri wa uchukuzi. Lakini niombe kitu kimoja kwamba pale bado jengo halijajengwa, jengo la abiria bado halijajengwa, tunaomba mje mjenge na tawa. Lakini pia kuna shule ile ya Nduli ambayo kwa kweli watoto wamekuwa wakipata shida sana. Hata mbunge alichangia asubuhi. Ninaomba wale watoto sasa waletewe pesa kwenye halmashauri, ile shule iondolewe kwa sababu wamekuwa wakipata shida, hata ufaulu wao sasa unapungua. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nipongeze ujenzi wa barabara ya Msembe ambayo hii barabara inakwenda Ruaha National Park. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu sasa hivi itajenga uchumi mkubwa wa Iringa na nchi nzima, lakini utalii na kazi zitaongezeka, wananchi wengi watajiajiri kupitia utalii katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini na mimi niombe sasa fidia zilipwe kwa wakati ili wananchi hao wa Msembe hii barabara iweze kujengwa na wakati fidia zimeshalipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee barabara ya Kitonga. Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara nimekuwa nikiulizia mara nyingi sana. Hii barabara ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini barabara hii inaunganisha uchumi na lango la nchi za SADC. Lakini ujenzi wake umekuwa ukisuasua sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara magari yanakwama kuanzia masaa 3, 4, masaa 6 hata siku nzima. Hii barabara tunaomba sasa utakapokuwa unajibu Mheshimiwa Waziri leo hii, hebu kesho utuambie suluhisho ni nini, kwa sababu tulikuwa tumeshaomba hata ikiwezekana kuna barabara ile inayotoka Mahenge inapita Udekwa, Otalisoli, Mlafu, Ilula, inatokea Ilula. Sasa tunaomba Mheshimiwa utuambie suluhisho wa hii barabara, wananchi wanateseka sana, na nitashika shilingi kesho kama sitapata jibu la uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze barabara inayojengwa kutoka Iringa kwenda Kilolo kwa sababu inaunganisha majimbo matatu, Iringa, Mafinga, Iringa pamoja na Kilolo na Kalenga. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, lakini naomba sasa ikiwezekana ijengwa kutoka pia Kilolo Kibaoni mpaka Dabaga kwa njia ya lami ili kuweza kusaidia uchumi wetu wa Kilolo. Mheshimiwa, pia ombi langu jingine Tunayo barabara ile ya Dabaga, Ng'ang'ange, Boma la Ng'ombe. Hii barabara imekuwa ikipitisha magari makubwa sana. Niombe sasa hivi hii barabara ipelekwe kwenye hadhi ya mkoa ili iweze kukarabatiwa kila wakati ili uchumi wa Kilolo usiweze kukwama. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo barabara nyingine ambayo inatoka Dabaga, Itonya, Muhanga. Hii inakwenda mpaka Morogoro. Tunaomba hii barabara sasa ifunguliwe ili iweze kufungua uchumi wa hii mikoa miwili. Itakuwa inasaidia sana wananchi wengi sana, itawasaidia kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna barabara hii ya Ilula, Mlafu, Otalisoli mpaka Mkalanga, inapita Kisinga, inakwenda mpaka Kilolo makao makuu. Hii barabara ni ya kisiasa lakini pia ni ya kiuchumi. Tunaomba sasa hii barabara hata kutokana na ufinyu wa bajeti ikarabatiwe iweze kupitika kila wakati, kwa sababu hii barabara inasaidia wananchi kufika mpaka makao makuu ya Kilolo, ya wilaya ya Kilolo. Sasa hivi wananchi wanazunguka wanakwenda mjini ndio waende Kilolo. Mimi naomba hii barabara ichangaliwe kwa uzito wake na ikiwezekana ijengwe kwa kiasi cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze pia serikali kwa ujenzi wa utaratibu wa PPP. Lakini tunayo ile barabara ya Mafinga, Mtiri mpaka Mgololo. Hii barabara ilikuwa ijengwe kwa utaratibu wa EPC&F, lakini hatujajua sasa itajengwa kwa utaratibu gani, kwa sababu hii barabara pia ni ya kiuchumi. Kuna viwanda vya chai, kuna viwanda kule vya. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kabisa ninaomba sasa wakandarasi walipwe madeni yao, kwa sababu wanapolipwa pia na miradi mingi inakuwa inajengwa kwa haraka. Tunaomba, wamefanya kazi nzuri sana katika nchi hii, lakini wakandarasi wa ndani wajengewe uwezo kwa kulipwa mapema na barabara zetu ziweze kupitika muda wote. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kabisa niombe sasa barabara hii ya Dodoma Iringa ijengwe upya, kwa sababu vilaka ni vingi mno. Kila sehemu vilaka, kila sehemu vilaka. Sasa hii barabara ijengwe sasa kwa yote, tunaomba ifanyiwe tena.
Haya, asante.
Asante sana, naunga mkono hoja. Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Senga, Mheshimiwa Silanga, Mheshimiwa Antipas, Mheshimiwa Malima.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi ya kuchangia wizara yetu ya ujenzi. Na sisi kama wajumbe wa kamati ya Bunge ya miundombinu chini ya mwenyekiti wetu Comrade Selemani Kakoso, kwa kweli tumeisimamia sekta hii kwa karibu sana, na Comrade Kakoso ni miongoni mwa watu wazoefu sana katika sekta ya miundombinu. Amekuwa akituongoza katika kamati kutokana na uzoefu wake kufuatilia miundombinu ya nchi hii hasa katika sekta ya ujenzi. Kwa kweli angelikuwa injinia sio ingekuwaje kama hapa tu sio injinia, lakini ana uzoefu mkubwa wa kiasi hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, ukweli ni kwamba leo tuna discuss bajeti ya Wizara ya Ujenzi hapa. Na Wizara ya Ujenzi inashika miundombinu yote ya nchi yetu. Waziri angelikuwa na uwezo ama Mheshimiwa Rais angekuwa na uwezo angetenga bajeti yote hata ya serikali. Sidhani kama ingelitosha asubuhi ya leo kumaliza barabara na changamoto zote ambazo zinatukabili sisi katika nchi yetu. Na hayo nimejifunza kutoka katika kamati yetu ya miundombinu. Changamoto ambazo zipo katika nchi yetu ni kubwa sana, na kadiri zinavyopatikana fursa za kupunguza changamoto hizo, tunaishukuru serikali na tunampongeza Mheshimiwa Rais na wizara kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Chief of TANROADS Mohamed Besta na wengine. Tunaona Mheshimiwa Waziri unahangaika, umekuja kule kwetu na helikopta. Mheshimiwa Waziri hujapanga mafuriko yale yametokea, tunaambiwa barabara imekatika, inatakiwa pesa, umeenda Mtwara inatakiwa pesa. Kwa hiyo yote haya yanataka pesa za nchi yetu. Na hao watu wengine wanalalamika, Mheshimiwa Waziri, mimi nataka kuambia walishawahi kukaa siku moja wakasikia bajeti ya serikali tunavyosema trilioni 44 mathalan mfano, na wanavyosema nchi yetu hii tajiri inaweza ikatoa kila kitu. Walishawahi kukalkulate wakaona kwamba kwa rasilimali tulizonazo tunaweza tukafanya yote kwa siku moja, kwa wakati mmoja, kwa miaka hata mitano au mitatu. Hatuwezi kumaliza yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunachokizungumza hapa tunazungumza umuhimu, na sisi kama wabunge tunatoa maeneo yenye changamoto, nyinyi myapange kutokana na vipaumbele vyenu ili muweze kutatua sekta ya miundombinu katika nchi yetu. La pili, sisi Kilombero, mkoa wa Morogoro, ni miongoni mwa mikoa ambayo tunalalamika kila siku, kwa mfano iunganishwe na mikoa mingine. Tuna barabara yetu naifahamu, ile ilikuwa EPC plus F ya kutoka Kilombero kuunganisha Ulanga kwenda Lindi. Tuna barabara yetu ya Ifakara kuunganisha Malinyi kwenda Njombe. Tuna barabara yetu ya Ifakara inapita Mlimba inaenda mpaka Njombe Mlimba, na ile nyingine inaenda mpaka Songea. Barabara hizi zinataka fedha nyingi sana, na sisi tumeelewa Mheshimiwa Waziri, ndio kama point nilosema, mipango ya serikali tunaiomba siku ikipatikana pesa Ikapatikana fursa, mtusaidie sana kufungua barabara hizi. Na tunaishukuru serikali kwa sababu tumeambiwa tayari barabara ya Ifakara Lupiro kwenda Malinyi iko katika mpango. Kwa hiyo hii inadhihirisha yale niliyosema kwamba kila wakati wote tunalalamika, 21 tumelalamika, 22 tumelalamika, 23 tumelalamika, leo tuko 25, barabara ile imewekwa kwenye mpango. Kwa hiyo hilo ndio tunalosisitiza sana Mheshimiwa Waziri, tunapozungumza hapa tunaomba sana mtusaidie, inapopatikana fursa basi muweze kufanya hizo barabara ambazo tunazilalamikia wakati wote.